Hai wapendwa, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu ya YouTube. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu jamani, asante sana. Asanteni sana, leo nina furaha kwa sababu tumefikisha subscribers 1020 na kitu yani. Asanteni sana, endelea kusubscribe jamani. Kama wewe ni mgeni umefika kwenye video yangu, please subscribe ili nipate motisha ya kuendelea kutengeneza video nyingi kama hizi. Sasa leo nimetoka supermarket kununua unga wa ngano. Na mwaliko mahali. Ah, sio mahari. Na mwaliko mahali. Na niliombwa nipike mandazi. Sasa huku nachotaka kushare ni kwamba huku ukialikwa na mtu kwenda kumtembelea au kwenye birthday au chochote kile party, huku kitu cha kwanza unauliza nilete nini? Kwa sababu kuenda kumtembelea mtu, yani wanategemea upeleke kitu. Kwa hiyo unauliza what should I bring? Kwa hiyo anakupangia cha kupeleka ni nini. Kwa hiyo mwingine anaweza kuambia hey, labda nipikie chapati ulete. Kwa hiyo kama amealika watu 10 tuseme, wa kwanza namwambia nipikie chapati, mwingine labda nipikie mandazi, mwingine pika hiki, pika hiki, pika hiki. Kwa hiyo unakuta kila mtu amepika, mkifika pale wote mna vyakula mnaweka mezani, na yeye alikuwa ameandaa cha kwake. Kwa hiyo kama mko mmealikwa kwenye movie, mnakula chakula, mnaangalia movie pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuna wengine akikukaribisha, ukimwambia nilete nini, anakwambia hapana, usilete kitu chochote. Yaani kama anaona hahitaji kitu, anakwambia sihitaji kitu. Au mwingine anaweza kukwambia labda leta champagne, leta labda matunda salad, vitu vya salad. Yaani anaweza kukwambia kitu chochote ambacho anafanyaje? Anahitaji. Au mwingine ukimuuliza anakuambia niletee au chochote tu utakachopenda. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa na uhuru wa kuleta chochote. Lakini ndio hivyo, unapompelekea huku ukialikwa kwenda kumtembelea mtu, kumuona mtu, unatakiwa upeleke kitu. Either chochote au anakupangia au kama hahitaji hahitaji. Lakini ukimkaribisha mtu huku ni lazima tena kuuliza nilete nini? Kwa hiyo unampangia cha kuleta. Kwa hiyo ni raha, unaweza kujikuta una vitu vingi vinabaki nyumbani kwako. Kwa hiyo ndio hicho tofauti ya wageni wetu na wageni wa huku. Wageni wa Tanzania akijisikia sio lazima shansoma, lakini huku muhimu sana kupeleka kitu. So thank you so much for watching. Keep sharing my videos. Bye bye. Oof. Hebu tuone.